Lengo la fedha hizi ni kwenda kuinua uchumi wa vijana wetu, ni kwenda kuinua uchumi wa akina mama, ni kwenda kuinua uchumi wa ndugu zetu wenye ulemavu. Mama akazuia kwa muda ili tutafute utaratibu mzuri. Hayo ni mapenzi pia ya mama, sababu pesa zingeendelea kugawiwa tu, lakini hatujui zinaenda wapi na wala hazirudi. Leo hii mmeniita hapa ni wakabidhi zaidi ya shilingi milioni 190. Hongereni sana sana wanahandeni vijijini. Na kwa mapenzi ya mama alisema kule benki tunalalamika tunakopa kwa riba. Kuna wengine imani zetu zinatuzuia kukopa mkopo wa riba. Mama akasema fedha hizi zinazopatikana kupitia kodi, ushuru na tozo tunazotozwa ya 10% tukopeshwe bure kabisa. Ukikopa milioni 5 urejeshe milioni 5. Nani kama Samia? Kwa hiyo hakuna riba, hakuna kusema mimi imani yangu inanizuia kuchukua riba. Mama ameshajibu hoja zetu zote. Kwa hiyo tuchukue fedha twende tukafanye kazi. Ninachotamani kuwaomba ndugu zangu ambao leo tutakabidhiwa hundi zetu, twende tukafanye kazi na tutengeneze fedha nyingine, alafu turudishe ili na wenzetu mwakani waweze kupewa kama sisi.